Dunia imekwisha na bado watu tumezuba. Yaliyotabiriwa yote sasa minaona yanatimia. Watu kupenda fedha kuliko Mungu, kujipenda wenyewe, upendo wa wengi na umeshapoa.
Dobe Pro.
Manabii wa uongo wameenea dunia nzima, wanahubiri uongo, tumepotea.
Wanapindisha maandiko, kitasomeka.
Ikimbie zambi utaishi maisha ya raha duniani, na mbinguni tutasitarehe na Baba.
Mwisho wa dunia wauleta mwenyewe kwa matendo yako yaliyo maovu. Mtafute Bwana maadamu apatikana, mtu mbaya ache njia mbaya, kwa maana dunia hii itatoweka, Mungu ataikunja kama karatasi.
Dobe Pro.
Pole kwa wale wanaojigamba sana, uzuri wa sura na mali zao nyingi.
Mwisho wa dunia,
Oh.
Ningependa kutoa salamu zangu na wasalimu nyinyi wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa mema na maajabu aliyonitendea katika lockdown hii. Nashukuru Mungu kwa kuona hakuna hata mgonjwa mmoja alikuwa katika familia yangu. Nakuwa na watoto wanapenda gonjwa sana kabisa. Lakini tangia lockdown ilianzaka sijapata mtoto aligonjwaka. Jina la Bwana lisifiwe. Nashukuru tena kwa watumishi wa Mungu, waongozi wetu. Mungu aendelee kuwasimamia kabisa, wakuna tu kila siku wanatusaidia kwa maombi, wanapita kwa nyumba nyumba kwa nyumba kuombea wa Kristo, wakusaidia kuchakula, kusikia hata njala. Jina la Bwana lipewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasimama mbele yenu juu ya kumshukuru Mungu kwa mema na makuu anayotuzidi kututendea, na kwanza kulala na kuamka ni kwa mapenzi yake Kristo. Nasimama tena mbele yenu, nina furaha kubwa kubwa sana kuona tena Wakristo tunaweza kukutana kwa mara nyingine ndani ya nyumba ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu tena, mzee wangu anaumwa yuko hospitali, lakini bado ni mzima. Kwa hiyo namshukuru Mungu na naamini kuwa atapona. Ninamshukuru Mungu tena kwa kuwa yu mwema. Tutamaliza tu kipindi hiki, kitaisha tu. Na namshukuru Mungu tena kwa watu waliojitolea kwa kutoa nyumba zao ili tukusanyike ndani kumwabudu Mungu. Mungu awabariki na jina la Bwana libarikiwe.
Nikisema tuanze kuzianza hapa si wote, najua tutamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na mimi ningependa kushukuru jambo moja nililoliona likuu katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile wakati tunataka ingia level 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa niko naomba lakini nikaona tena tunarudia hapa mkanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku president alikuwa anataka sema, nikakuwa makini sana. Sasa nilikuwa makini pale lakini nikaona kaongea kanisa kuitia hata ndani, yani hakutia hata kadogo hata ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema ile ndoto niliona iko sasa ilikuwa ni imagination, yani nikukumbuka tu kanisa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya siku moja kama siku mbili tena, si tunataka tuingie mu level 3. Naona wanapandisha na ni picha ya president atasema vendredi, yani tuingie sasa level 3. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanaandika pale juu ya church.
Amen.
Nikasema iko sasa ndio tunataka tusikilizie habari yetu. Unajua kila watu balikuwa wako wanapinzana, wako na kila usiona kama walevi, bakisema walevi, walevi wanafurahi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bakisema ya kanisa na si lazima tukue makini, tusikie, tuwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, yaani hiyo siku nikizani ile inform ile ya nani ule president sio wengi walionaga. Lakini ilikuwa ni maajabu ya Mungu. Kanisa zikukuwa kuruhusiwa katika level 3. Haikuwa jambo likani. Lakini kutokana ile maombi watu walikuwa wanaomba, Mungu akaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kuonekana hivyo na kuturudisha tena tukie tuchangie tena chakula kimoja. Kweli jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitaomba tupandishe mikono yetu ya shukrani na tupandishe na mikono yetu ya mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuomba nyimbo za sifa na za maabudu ili tuendelee kumwomba Mungu. Amen. Kwa wale watatuongoza wakitu makini, lakini
Yende mbele injili we, yende mbele injili ya Bwana, yende mbele injili we, yende mbele injili ya Bwana. Ndo maana, ndo maana, ayende mbele injili we,
Kwa tunachangia neno, lakini hapa kwenye nyumba ya Bwana ndio tuko na muda mrefu hatuchangii chakula kimwili. Inafika muda wa kuchangia chakula. Taomba mama mmoja mwenye anaongozwa na Roho Mtakatifu amwombee mhubiri yetu ili tuende kusikia neno letu la leo.
Tunasema asante Muumba wetu, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Tunalisifu na kulitukuza jina lako kwa neema yako tena ambayo unaendelea kutupatia. Uinuliwe na upewe sifa milele yote. Tazama Bwana, tunaenda kumwacha mtumishi wako mikononi mwako. Yeye ni spika tu, yeye ni mwanadamu, hawezi lolote, lakini tunahitaji Bwana Roho wako mwalimu, Roho wako kiongozi wetu na msaada wetu, ashuke ndani mwake na kufanya yale yaliyo mapenzi yako na kutamka yale ambayo umetuandalia kwa siku ya leo. Na sisi ambao utakaolisikia Mungu, singelikuwa wa kusikia tu, bali tuwe wa kusikia na kutenda kazi. Asante kwa maana kila distraction yote ya mwovu tunaenda kuiharibia kazi katika jina lako tukufu. Bwana, pepo ya kupeperusha mawazo yetu na akili yetu mahali hapa Bwana, tunaenda kuitupilia mbali. Acha uwepo wako na moto wako uzagae mahali hapa kupitia uweza na utukufu wa jina lako, nikiomba hivyo, amen.
Pigia makofi na vigelegele.
Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu tena kwa kutupa kibali kuwa machoni pake kwa ajili ya kuchangia neno la Mungu. Na kabla hatujachangia neno la Mungu, tutaenda kuimba nyimbo ya wokovu namba 179 katika nyimbo ya wokovu. Tutaenda kuimba sisi wote itakapo
Siku moja mavuno yataisha
no yataisha kabisa.
baada ya jua
Bwana asifiwe. Tutaenda kuketi. Bwana asifiwe. Siku nyingi kila mtu alikuwa anakula chakula mbalimbali, lakini leo tumepata neema kubwa kwa kukusanyika tena katika nyumba ya Mungu. Hata tulikuwa tukikusanyika katika manyumbani kwetu, kila watu walikuwa mbalimbali. Na siku ya leo neno tutakapokwenda kuchangia ni kwa ajili ya nyakati za mwisho. Bwana asifiwe. Kichwa neno nasema maonyo juu ya mwisho wa dunia. Maonyo juu ya mwisho wa dunia. Bwana asifiwe. Ndiyo neno tutakapokwenda kuchangia asubuhi ya leo. Kwa ajili dunia inakuwa na nyakati zake, inaonyesha dalili ya siku za mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ningeenda kumshukuru tena Mungu kwa wale wote walikuwa wakijitoa kwa kukusanyika manyumbani. Kwa maana wengi walivunjika mioyo, lakini wale washindaji walijitoa na kukusanyika manyumbani na kumwomba Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana hata Biblia inashuhudia wale washindaji ni lazima wapigane vita. Askari ni yule anayejitoa katika vita. Na hapa tulikuwa katika vita vikuu, hata tumefika siku ya leo wametukubalia kwa kukusanyika pamoja, lakini tulikuwa na vita vikuu katika ulimwengu hii wa dhambi. Bwana asifiwe. Tutaenda kusoma katika kitabu ya Isaya, Isaya 24. Tutaanza hapo mstari wake wa kwanza. Tutaenda taratibu, msomaji, ni lazima tuende taratibu na kila mtu tutasoma mpaka tutaanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 23. Isaya 24 tunaanza hapo hapo mstari wa kwanza. Tutaenda taratibu.
Tunasoma katika kitabu cha Isaya sura yake ya 24 na mstari wa kwanza hadi tunashuka. Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema, tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, ameifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake. 2. Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani; kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye. Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye. Kama ilivyo hali yake atwaye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida.
Amen. Bwana asifiwe. Tutaenda taratibu kwa maana hatuelewi. Watu wanaona haya yote yanatokea, wanasema wazungu wanaleta njama fulani kwa ajili ya kuangamiza ulimwengu. Lakini ukiangalia katika Biblia, haya yote yanakuja ni kwa ajili ya kutimiza maandiko. Nabii Isaya anasema dunia itakuwa kama utupu. Bwana asifiwe. Ukiangalia siku hizi tuliko nazo, dunia inakuwa kama utupu. Kwa maana ukiangalia na uwe na pesa, usiokuwa na pesa, sisi wote tuko fasi moja. Bwana asifiwe. Kwa maana dunia inachanganya, dunia haina msimamo. Hata wale wanaojiita wa bishop, wanaojiita mimi ni nani, sisi wote tunakuwa level moja. Hata unayokuwa na pesa, hata unayokuwa hauna pesa, sisi wote wametuweka kwa ajili ya nini? Bwana asifiwe. Tutayasikia Mungu. Haya yote ni maandiko kwa ajili ya kutimiza maandiko matakatifu. Dunia inaharibika. Hii yote ni Mungu anaonesha wanadamu, hata ujiinue lakini atakushusha. Ndiyo hii wakati tunayoishi ni wakati hata uwe na pesa,
Tulikuwa tunasema sisi sasa sisi takuye takuye takuye. Hapana, sisi sasa sisi natumika. Leo uone dunia kwenye tuko tunaenda. Leo tunatonda mrongo. Sisi wote ukifika, Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunaanzia kanisani. Leo mbele ya kuingia tunaandikisha orodha.
Hallelujah.
Haya yote ni maandiko matakatifu yanatimia kwa ajili ya kuonesha mwanadamu hapana kujiinua. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii yote ni dalili za siku za mwisho. Bwana anaendelea kutuonya tuwe imara, tusimame katika zamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana nakwambia hata mtu akikukopesha na wewe utamkopa, mko sawa sawa sawa, kwa maana hakuna kwenye utaenda tena dunia hii.
So, amen. Amen.
Leo uwe na pesa usio na pesa, hauendi tena kutunziwa Ulaya. Sisi wote tunatunziwa fasi moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile inaonyesha nini? Mungu ana uwezo wa kukushusha wewe mwanadamu, hata ujiinue, Mungu ana uwezo wa kukushusha.
Amen.
Ndiyo maana Biblia inashuhudia katika nabii sana, anasema tunyenyekee,
Amen.
mtumishi atakuwa kama wewe bosi. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo gari za kifahari zinaikala chini ya undercover, hakuna nafasi ya kuenjoy. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa leo hakuna nafasi ya kuenjoy. Tuendelee ndugu.
Tatu inasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Nne, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unazofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Amen. Amen.
Tano.
Hey.
Hallelujah.
Tano. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Dunia inazoofika. Unaona dunia inazoofika. Wale watu wa ulimwengu, wale watu wakubwa, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Wale wanajiinua sana, mimi ndio na utawala ulimwengu mzima. Lakini Mungu anawaambia, niko na uwezo wa kutawala ulimwengu.
Amen.
Ndio maana unaona dunia inayumba yumba. Leo Etazini ilijivuna kusema mimi ndio naongoza ulimwengu, lakini leo ni kama Afrika.
Amen.
Vita sio vita ya masasi. Ukiangalia ku TV, mtu mmoja tu kwa leo amesababisha Etazini kuwa moto. Ndiyo maana hii yote ni maandiko matakatifu kuonesha wale wenye mamlaka, wale wakubwa wanasema sisi tuna mamlaka kuzidia Mungu. Leo Mungu amewashusha.
Amen.
Ameonesha ulimwengu haina kitu mbele ya Mungu.
Amen.
Anaonesha wanadamu kama yeye anaweza kubadilisha ulimwengu kwa sekondi,
Amen.
na watu wote wanakuwa kama walevi. Ndio leo maisha tunayoishi. Dunia inayumba yumba, inakuwa kama mlevi. Watu hawana mahali pa kwenda. Hii ni fimbo Mungu anapatia dunia kwa ajili tumwamini, kwa ajili tushuke chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanadamu ni wakati wa kumrudilia Mungu. Mwanadamu ujiangalie, hii haiko wakati ya kujiinua. Wameharibu, wamejiweka unajisi. Biblia inasema unajisi ni kwa ajili ya dhambi. Unajisi dunia inajiweka ni kwa ajili ya kuharibu amri. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua dhambi imeharibu ulimwengu leo.
Uyazi izono
Moshe uhlabathi kungoku.
Dhambi inaharibu ulimwengu kwa leo.
Izono zimosha ihlabathi ngoku.
Unajua wale watu wanaongoza makanisa
Abantu bazi-leaders ecaweni
leo wameitika wanaume kuoana na wanawabarikia.
ngoku bavumile uba amadoda makatshatane and babablesse.
Wanaitika wanawake waoane na kuwabarikia.
Bavuma amantombazana atshatane and babablesse.
Ndiyo dhambi inaharibu ulimwengu.
Sesi sono sithi sichaphazela ihlabathi.
Tena ilianzia kwa wafalme makao makuu
And iqale kwabantu bathe babakhulu
nchi zinayoongoza ulimwengu.
kwezo countries ezizi-leaders umhlaba wonke.
Ndiyo maana umeona hata leo Mungu anaanza kuwapiga.
Yiyo le nto ubona uba uThixo ngoku uqalisa ubanika intongo, uyababetha.
Leo magonjwa makuu yalianzia nchi zile zinazoongoza ulimwengu.
Kungoku izigulo ezikhulu ziqale kweza countries ezinkulu ezizi-leader
Kwa ajili ya nini? Wameasi.
ngenxa yoba baphule umthetho,
Wanaharibu maandiko matakatifu.
bephula amazwi angcwele.
Kwa maana Biblia inashuhudia mwanaume hawezi akaoa mwanaume mwingine,
Kuba iBhayibhile ithi indoda ngeke itshate enye indoda,
lakini wao wameruhusu.
kodwa abanye baye bayi-approva,
Wanabadilisha neno la Mungu kuwa unajisi kwao.
batshintsha izwi likaThixo ibe yenye into kubo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana Mungu ametupatia punishment.
Yiyo le nto uThixo waye wasinika ipunishment.
Ndiyo maana dunia inalewalewa.
Yiyo le nto ihlabathi lingathi liyanxilanxila.
Msizanie kama haya yote ni kwa ajili ya kutupatia maonyo.
Ningacingi uba le nto yokusibonisa nje imibono.
Tumurudilie Mungu.
Masibuyele kuYehova.
Tumurudilie Mungu.
Masibuyele kuYehova.
Tushike amri za Mungu.
Masibambe imithetho kaThixo.
Kanisa ya Mungu tusigeuze mahali pa kufanya michezo.
Icawe kaThixo masingayitshintshi ibe yindawo yokudlalela.
Neno la Mungu tusiharibu, tusigeuze maandiko matakatifu.
Izwi likaThixo masingatshintshi silenze ibe enye into.
Kwa maana Mungu hakuruhusu mwanaume aoe mwingine mwanaume,
Kuba uThixo akavumelanga uba enye indoda mayitshate nenye indoda.
mwanaume aoe mwingine mwanaume, wala mwanamke aoe mwingine mwanamke.
Uba indoda itshate enye indoda okanye intombazana itshate enye intombazana.
Na kwa leo kanisa tumeifanya kuwa biashara.
Okwangoku senze icawe ukuba mayibe lishishini.
Hiyo ndiyo dhambi imechukiza Mungu, kwa maana amegeuza ulimwengu kuwa mtupu.
Eyo nto yeyona nto imenza uThixo abe ngathi uyancama.
Kanisa tunaigeuza kuwa shamba zetu.
Icawe siyayijika ibe zinto zethu.
Kwa kuhubiri watu wageuze maisha yao kwa Yesu, tunawageuza kuwa matajiri.
Ngokuba sixelele abantu uba mabatshintshe ubomi babo, kodwa thina sixele uba mababe zityebi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana Mungu anaadhibu ulimwengu.
Yiyo le nto uThixo wapanisha ilizwe.
Inafaa tufundishe watu wakuje kwa Yesu.
Funeka sifundise abantu beze kuNkulunkulu.
Mtu ageuze maisha yake,
Umntu atshintshe ubomi bakhe.
kwa maana siku atakapomvuna hajua anakwenda wapi.
Kuba ngolo suku xa kusiza uNkulunkulu azi kuzoyaphi.
Lakini kwa leo tunafundisha watu kuwa na blessing na kuwa na manyumba na magari.
Kodwa kungoku sifundisa abantu mababe neemoto nezindlu.
Gari na nyumba utaenda nayo wapi?
Izindlu nemoto uzoyaphi nazo?
Leo angalia gari zinakaa chini ya garaji.
Namhlanje bheka iimoto zihleli kwigaraji.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Ndio maana Biblia inashuhudia tufundishe neno la Mungu jinsi Biblia ipasavyo.
Yiyo le nto iBhayibhile ithi masihambe ngendlela le ibekwe ngayo iBhayibhile.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Tuendelee ndugu.
Masiqhubeleke.
Mstari wa 6 inasema, ndiyo sababu laana
Nayo andikiwa hapa mngekiona.
Ayikho into ethi ibhalwe eBhayibhileni ingabonakali.
Kileo kinakuwa uchungu. Lakini wanadamu kwa ajili wanafurahia leo kufurahia neno la Mungu, wanafurahia nini? Kinywaji.
Ii-human beings kunoba mazivuyele izwi likaThixo kodwa bavuyele into eselwayo.
Siku walisema wanafungua pombe,
Ngemini kwakuthiwa kovulwa utywala,
nilikuwa pale kurangi ya Nyeta,
bendiphaa erenkini,
gari ya ile inaleta pombe inapita,
le moto izisa utywala yabidlula,
watu wakapiga kelele, wakashangilia
abantu babe bengxolangxola
kwa ajili wanasikia pombe.
ngenxa yoba beva utywala.
Bwana asifiwe. Lakini wakati walisema tumefungua kanisa,
Mayibongwe. Kodwa ngemini kwakuthiwa sivula icawe,
ikakuwa kilio,
kwaba ngathi kuyakhalwa kancinci, kwaba ngathi kuyakhalwa.
ikakuwa kilio, na wengi hawakuamini, hawakubali.
And abantu abanintsi khange babhilive bavume,
Juu ukiangalia hata ku Facebook
kuba xa ujonga nakuFacebook
wanaleta reason kwa ajili ya kanisa,
bezisa ireason ngenxa yecawe,
lakini pombe hawaleti reason.
kodwa utywala bazisa ireason.
Bwana asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Kwa maana inaharibu ulimwengu,
Ngenxa yoba imosha umhlaba,
wanaikubali.
bayayivuma.
Bwana asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Jana usiku, juzi usiku nilikuwa kwenye hospitali pale.
Lekwaphezolo ebusuku bendise-hospital,
Daktari akakwambia tangu wamefungua pombe
ugqirha uthi since bavula utywala
wanapata watu wengi wamelumia na accident na wengine wana mabisu
bafumana abanintsi abantu benengxaki yokuba bagwaziwe and abanintsi batshayise imoto
kwa ajili ya pombe.
ngenxa yotywala.
Bwana asifiwe. Lakini wakati walikuwa wakifunga, anakuambia hawakuwa hata na tatizo ya mabisu.
Mayibonge. Kodwa ngemini kwakuvalwe ngayo uthi bekungekho kwanto ngenxa yabantu ogwaza.
Bwana asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Ndiyo maana maandiko matakatifu hakuna cha mpya.
Yiyo le nto izibhalo ezingcwele zingabonakali zintsha, akho kwanto intsha kuyo.
Ndiyo maana Biblia inashuhudia kwa siku hizi
Yiyo le nto iBhayibhile ngezi ntsuku
nyumba zilimefungwa. Tumeona maofisi yamefungwa.
sibona iiofisi zivaliwe,
Wanasema kila mtu anakaa wapi? Kwake.
kuthiwa wonke umntu uzohlala kwakhe,
Kila kitu nakifanyizia kwenye simu.
yonke into uyenze efowunini, and neecawa bezivaliwe.
Na kanisa tulifunga. Lakini watu walisahau kama kanisa ni roho yako.
Kodwa abantu balibele uba icawe intliziyo yakho,
Kanisa sio hii nyumba tunakusanyika.
intliziyo yakho icawe, akuyiyo lena siye.
Kwa maana hata nyumbani tulikuwa tukikusanyika na tukimwomba Mungu na akitusikia.
Nditsho nasezindlini besithi sicela uThixo besinceda.
Bwana asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Lakini wengi waliona kanisa imefungwa, wakafungwa na roho.
Kodwa abantu abaninzi babone icawe zivalwa, bavala nentliziyo.
Hata muda wa kuikaa chini aombe Mungu akakosa.
Nditsho nexesha lokuhlala phantsi athandaze uThixo uye wangabi nalo,
Lakini anakuwa busy kwenye TV
kodwa ebebhizi ethivini and efowunini.
na kwenye phone. Bwana asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Lakini haujui kama ule uzima unao ni Mungu amekupa.
Kodwa wazi uba eyampilo unayo nguThixo akunikileyo.
Watu wenye pesa leo wamekuwa marehemu.
Abantu abanemali namhlanje baswelekile,
Lakini wewe neema imetoka, Mungu amekulinda huko mzima.
kodwa wena uThixo ukugcinile, userayithi.
Ulimpa nini?
Umnike ntoni wena?
Ulimpa nini?
Ingaba umnike ntoni uThixo?
Ndugu yangu,
Wena bhuti wam, sisi wam,
ujitazame roho yako.
jonga intliziyo yakho.
Patia Mungu roho yako.
Nika uThixo intliziyo yakho.
Patia Mungu roho yako kubadilisha maisha yako.
Nika uThixo intliziyo yakho akutshintshe ubomi bakho.
Hata wanaweza kafunga mlango ya kanisa, lakini kaa magoti muombe Mungu.
Noba bangavala icawe, kodwa hlala uguqile uthandaza uThixo,
Atakutosha katika shida.
uzokususa kuloo ngxaki ukuyo.
Leo tuko mu lockdown, lakini tunakula,
Namhlanje siku-lockdown kodwa siyatya, asisebenzi,
hatutumiki, lakini kwa ajili ya neema.
kodwa ngenxa yolwakholo,
Kwa maana tunamtegemea yeye kila siku.
ngoba sibeka ukholo lwethu kuye yonke imihla.
Bwana asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Tuendelee ndugu.
Singaqhubeleka.
11. Pana kilio katika njia kuu kwa sababu ya divai, Furaha yote imetiwa giza na changamko la nchi limetoweka. 12. Ndani ya mji umebaki ukiwa na lango lake limepigwa kwa uharibifu. 13. Maana katikati ya dunia, katikati ya mataifa itakuwa hivi, kama wakati itikiswapo mzeituni, kama wakati waokotapo zabibu baada ya mavuno yake. 14. Hawatainua sauti zao, watapiga kelele kwa sababu ya utukufu wa Bwana, watapiga kelele toka baharini. 15. Basi mtukuzeni Bwana katika mashariki, litukuzeni jina la Bwana Mungu wa Israeli katika visiwa vya bahari.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Kwa maana charuka kidogo. Bwana anasema tumtukuze Bwana.
UThixo uthi masisikayise uThixo.
Ukirudia hapa juu wanasema kwa ajili ya pombe
Xa uphinda ngaphezulu kuthiwa ngenxa yotywala
watu wengi ilikuwa ni kilio.
abantu abaninzi ibikukhala.
Watu wengi inakuwa ni kilio.
Abantu abaninzi ibikukhala.
Watu wanafurahia dhambi,
Abantu bavuyela izono,
lakini wanakosa kufurahia amani ya Yesu.
kodwa abayivuyeli ubukho bukaThixo.
Ndio maana Biblia inashuhudia tumuombe Mungu na kupiga kelele ya shangwe, kwa maana amefanya makuu na maajabu kuona siku ya leo.
Yiyo le nto iBhayibhile ithi masiloko simpraise uThixo ngoba wenza izinto esingaziboniyo.
Hata uwe katika maji
Noba usemanzini,
au katika pande zote za dunia,
noba ukweliphi icala lelizwe,
msifu Mungu,
wena qhubeleka upraise uThixo,
kwa maana uhai amekupa ni kwa neema.
kuba oko le mpilo athe wakunika yona nje.
Endelea ndugu.
16. Toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, atukuze mwenye haki. Ndipo niliposema kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu watenda hila, wametenda hila, na watendao hila wametenda hila sana. 17. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, ee mwenye kukaa duniani. 18. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi na misingi ya dunia inatikisika.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Unajua watu wengi
Uyazi abantu abaninzi
wanakimbilia dhambi.
babalekela esonweni.
Ndio maana Biblia inashuhudia ole wake anayekimbilia dhambi ataanguka katika shimo na mtego.
Iyo.
Lakini ndugu yangu unayepata neema leo,
Kodwa wena my brethren ofumene ixesha,
siku ya leo ni siku ya kushangilia.
usuku olu lwanamhlanje lusuku lokupraise uThixo.
Siye tuliokoka ni siku ya kufurahia,
Thina sithe sakhetha uThixo lusuku lokuvuyela,
kwa maana tumeiona mwanga.
kuba sithe sayibona ilayithi.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Wale waliokuwa katika giza, acha waendelee kuishi katika giza,
Aba bahleli ebumnyameni bayeke bahlale ebumnyameni,
lakini kazi yako ni kuwaombea,
kodwa wena umsebenzi wakho ukubathandazela,
kwa maana Mungu awalete kwa Yesu.
ngenxa yokuba uThixo abazise kuye.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Wewe ndugu yangu ulipata neema ya kufika mahali hapa siku ya leo,
Wena my brethren ufumene ixesha lokufike apha namhlanje,
kazi yako ni kuleta wale waliopotea kwa Yesu,
umsebenzi wakho kukuzisa aba bathe balahleka kuYesu,
wale walioacha njia ya msalaba.
aba bathe bayeka indlela yomnqamlezo.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Kwa maana nimeona sura mpya tena hapa.
Kuba ndithe ndabona ubuso butsha kwakhona.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Ndugu yangu, Mungu akubariki sana,
Wena my brethren, uThixo akubusise kakhulu,
kwa maana umepata neema kwa kusikia neno la Mungu.
kuba uye wathi chapha uYesu ngenxa yoba uve Lenkosi.
Haleluya!
Amen.
Kwa maana siku ya leo ni siku ya shangwe na furaha kwa wale walioamini neno la Mungu.
Ngenxa yoba olu suku lwanamhlanje lusuku lovuyo nokuvuya.
Hii neno umepata leo itakujenga kiroho.
Eli lizwi uthe walifumana ngolu suku lwanamhlanje izokubuilda.
Kwa maana dunia inayumba yumba,
Kuba ihlabathi liyahambahamba, alizazi uba liya ngaphi.
Haina mwelekeo.
Alizazi uba liya ngaphi.
Ukiangalia hata kwa macho yako tu ya kimwili,
Xa ujonga nje nditsho nangamehlo akho enyama,
dunia inayumba yumba, haina mwelekeo.
Ihlabathi liyajikajika.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Endelea ndugu.
Ungaqhubeleka.
17, 19. 19. Dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. 20. Dunia imelewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mizigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala itainuka tena.
Zinaelemea. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Dunia inalewalewa kama mlevi.
Ihlabathi liyayonywa njengomyonywa.
Dunia inapasuka pasuka.
Ihlabathi lilophukaphuka.
Inailemea mzigo wa dhambi.
Ibanjwe sisigqumba sento.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe.
Itaanguka, haitaamuka tena.
Izowa ingakwazi ukuphinde ibuyele.
Lakini wewe uliokoka
Kodwa wena othe wakhetha uThixo
uko na nguvu ya kuamka.
unawo amandla ukuba uphinde uvuke.
Hata inalewalewa utasimama imara.
Noba iyanxilanxila uzoma nje ngqi.
Kwa maana unamwamini Yesu
Kuba ubhiliva uYesu
aliyekufa msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yangu.
lo othe wasifela mna nawe.
Kwa maana pale msalabani alisema yote yamekwisha.
Kuba phaa emnqamlezweni uthe konke kuphelile.
Ndiyo maana kwa imani tunatangaza Injili.
Yiyo le nto by faith sizohamba noThixo sithetha
Hata dunia elewe, tutatangaza Injili.
noba ihlabathi liyonywe thina sizothetha ngegama likaThixo.
Na tutangaze Injili hapana kwa ajili ya benefisi yetu.
Sizohambisa ilizwi likaThixo not ngebenefit yethu.
Tutatangaza kwa ajili ya kuokoa wale watu waliopotea,
Sizolihambisa ngenxa yokuzisa abantu bathe balahleka
nao wapate uzima wa milele.
nabo bayifumane le eternal life.
Kwa maana Yesu alituita, hakutuita kwa ajili ya pesa.
Kuba uYesu usibizile, akasibizanga ngenxa yemali.
Alituita tuokoe nafsi zilizopotea.
Usibize ngoba sithathe abantu bathe balahleka.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Na kanisani usikuje kwa ajili utapata pesa.
Nasecaweni ungezi ucinga uba uzofumana imali.
Kanisani hakuna pesa.
Ecaweni ayikho imali.
Kanisani kunakuwa uzima wa milele.
Ecaweni kukhona i-eternal life, impilo.
Kwa maana ukishika amri za Mungu ndio utapata uzima wa milele.
Kuba xa ubamba imithetho kaThixo kulapho uzofumana i-eternal life.
Utaishi maisha mazuri.
Uzofumana ubomi obutshintshileyo
Kwa maana ukishika neno la Mungu.
xa uthe wabamba ilizwi likaThixo.
Kwa maana ukishika neno la Mungu hauwezi ukaiba.
Kuba xa ubambe ilizwi likaThixo ngeke webe.
Ukishika neno la Mungu hauwezi ukafanya usherati.
Xa ubambe ilizwi likaThixo ngeke uhambe ulalalana.
Ukishika neno la Mungu hauwezi ukakuwa mlevi.
Xa ubambe ilizwi likaThixo ngeke ube usisiyonywa.
Ukishika neno la Mungu ni lazima ulete watu kwa Yesu.
Xa ubambe ilizwi likaThixo kunyanzelekile uzise abantu kuYesu.
Wale watu wanaokuwa na mashida ni lazima wasaidie kiroho.
Abantu bathe banengxaki funeka ubancede spiritual.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Mtu hawezi ukamsaidia kwa pesa, lakini unaweza ukamsaidia kwa neno la Mungu.
Umntu ngeke umncede ngemali kodwa ungamnceda nangezwi likaThixo.
Kwa maana ukimpatia pesa unampotosha,
Kuba xa umnika imali uyamlahlekisa.
lakini ukimpa neno la Mungu unampa uzima wa milele.
Kodwa xa umnika izwi likaThixo umnika eternal life.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Ndiyo kazi wametuita.
Kulo msebenzi esithe sabizelwa wona.
Mie na wewe Sisi ni watumishi wa Mungu,
Mna nawe singabasebenzi bakaThixo.
ni kwa ajili ya kuleta watu kwa Yesu.
Kungenxa yoba sizisa abantu kuThixo.
Bwana asifiwe, ili wapate uzima wa milele,
Mayibongwe iNkosi. Ukwenzela uba mabafumane i-eternal life.
kwa maana dunia inalewalewa,
Kuba ihlabathi liyalahleka.
dunia inakwisha.
Ihlabathi liyaphela.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Uangalie kwa macho yako, dunia imekwisha.
Jonga ngamehlo akho, ihlabathi lilahlekile.
Kwa maana ukiangalia haya yote iko katika maandiko matakatifu.
Kuba xa ubheka yonke le nto yenzayo, yonke le nto yenzekalayo isezibhalweni ezingcwele.
Ndiyo maana ndugu yangu umepata neema asubuhi ya leo.
Yiyo le nto uye wafumana uThixo uye wathi chapha phezu kwakho.
Hii neno
Eli lizwi
uende ulisome nyumbani,
hambo lifunda ekhaya
itakujenga kiroho
izokubuilda spiritual
kwa ajili ya nyakati tunayoziishi.
ngenxa yezimini esithi siziphile.
Bwana asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Tuendelee tumalize ndugu yangu.
Masiqhubeleke sigqibezele.
20:21. Tena itakuwa katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia. 22. Na hao watakusanywa pamoja kama vile wakusanywavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza, na baada ya muda wa siku nyingi watajiliwa. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Bwana Mungu wa majeshi
UThixo
kwa leo anaanza kusanya ulimwengu
kungoku uzama ukudibanisa ihlabathi,
kuwaonesha kama hawana uwezo.
ukubonisa abantu ba abanye abanawo amandla.
Ulimwengu nzima kwa leo haina uwezo.
Umhlaba wonke jikelele awunawo amandla ngoku.
Ugonjwa umetawala ulimwengu mzima
Isigulo sihambe ihlabathi lonke
kuwaonesha kama ana uwezo.
ukubabonisa uba unawo amandla.
Mungu anaonesha kama ana uwezo.
UThixo uyababonisa uba unawo amandla.
Ulimwengu wote mzima ugonjwa umetawala,
Umhlaba wonke jikelele isigulo sithe sathi xhapha.
umewakusanya watu,
Wenze abantu baba united.
watu wanakuwa chini ya ulinzi.
Abantu baba ngaphansi kwenakakalo.
Hata una majeshi
Nobabo ngamajoni
wote amewakusanya fasi moja,
nabo uthe wabazisa phambi kwakhe
kwa ajili hawana nguvu tena.
ngenxa yoba abanawo amandla futhi.
Bwana asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Hiyo ni dalili za mwisho.
Yonke ibonisa iintsuku zokugqibela.
Anaonesha ulimwengu kama ana uwezo wa kuhukumu ulimwengu kwa sekondi.
Ubonisa ihlabathi uba unawo amandla ukuba abatshabalalise nje.
Hata una majeshi, majeshi hairuki,
Amen.
yote inazunguka tu fasi moja, wanakuwa kama wafungwa.
Bonke babasendaweni ingathi bavalelwe.
Bwana asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Hata macho yako inaona kwa leo,
Nditsho namehlo akho ayabona kungoku.
watu wote wanakuwa kama wafungwa.
Abantu bonke ingathi babantu abasejele.
Uko na pesa, uko na kila kitu,
Unemali, unento yonke,
lakini hauwezi ukatoka kwenda Ulaya kwa leo.
kodwa ngeke uhambe uye phesheya kungoku.
Unakuwa mfungwa,
Ungumntu ovalelweyo,
lakini una kila kitu.
kodwa unento yonke.
Ni kukuonesha kama hata una pesa,
Kukubonisa uba noba unemali,
ujishushe,
zifake kwilevel ephantsi,
Mungu atakuinua.
Amen.
uThixo uzokunyusa.
Bwana asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Tutaenda kusoma katika Waebrania na ndio tutakapomalizia hapo. Waebrania sura 12
Sizofunda kwiHebrews 12:20.
ya mstari wa 22 hadi mstari wa 29. Hapo ndio nitamalizia neno la Mungu wa siku ya leo.
Kulapho sizogqibezela izwi likaThixo ngosuku lwanamhlanje.
Waebrania sura 12 mstari wa 22.
Tunasoma kitabu cha Waebrania sura 12 na
Amen.
Basi nyinyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu uliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu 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 nyingi. 23. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Amen.
Endelea baba, endelea, tunamalizia na mwaka wa mwisho.
24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Amen.
Shuka.
Mashuka 25. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. 26. Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. 27. Lakini neno lile mara moja tena lidhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. 28. Basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa na mwana neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. 29. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Amen.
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 Bwana asifiwe.
Mayibonge
Bwana asifiwe.
Mayibonge Inkosi kwakhona.
Unajua hapa katika maandiko matakatifu katika Ibrania
Uyazi kule ncwadi kaHebrews
anatupa tena tumaini
usinika ithemba
kwa ajili ya maonyo.
ngenxa yemibono.
Biblia inakuwa wazi.
IBhayibhile ivuliwe.
Neno la Mungu linatuonya
Ilizwi likaThixo liyasibonisa
tushike maneno ya Mungu kwa ajili Yesu alikuja ulimwenguni kwa ajili yetu.
ukuba masibambe amazwi kaThixo. UYesu uze kuthi emhlabeni.
Hata ulimwengu unaweza ukatingizika,
Noba ihlabathi lingathi lishukume,
lakini sisi tusimame imara.
kodwa thina masime sithi nkqi.
Tushike neno la Mungu.
Masibambe ilizwi likaThixo.
Tusikie neno la Mungu.
Simamele ilizwi likaThixo.
Tunyenyekee chini ya neno la Mungu.
Siwe cakwalo ilizwi likaThixo.
Haya yote tutayashinda.
Yonke into sizoba i-victim.
Hata ulimwengu utingisike,
Noba ihlabathi lingashukuma,
wewe ulioamini neno la Mungu,
wena othe walibhiliva ilizwi likaThixo,
kwa maana Mungu wetu ni moto.
kuba uThixo wethu ngumlilo.
Hata ulimwengu unaweza ukatisika,
Noba ihlabathi lingathi lishukume,
lakini sisi tutashinda.
kodwa thina sizoba zii-victims.
Bwana awabariki.
UThixo awabusise.
Neno hili libaki kwenyu na kwangu. Amen.
Eli lizwi lishiyeke kuni nakum. Amen.
Bwana asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Tutaenda kushimama sisi wote tuombe neno hili.
Singasukuma sonke.
Mwendo wa
Inatangatanga kweli,
Ngenyaniso ihlabathi lithe liyajikajika.
na kama hatukuwa makini,
Uba asivulanga amehlo,
hii situation tunakuwa tunaishi hemo,
le situation esiphila kuyo
tutakia kujikutana tunaacha hata kuabudu juu ya situation.
sizozibona singacawi ngenxa ye-situation.
Na ndio maana nilitanguliza nikasema inabidi sisi Wakristo tuwe waelewa.
Yiyo le nto ndiye ndathi before, thina Christian kufuneka sibe bantu aba-understandayo.
Na kama nakumbuka usiku wa tariki 1,
Uba uyakhumbula ngobusuku lwe-first,
pana maombi moja niliposema tuyaombee.
kukhona le prayer esithe ndathi masiyithandazele.
Tuombe Mungu atupatie nguvu tu tusiache jina lake.
Sicele uThixo asinike amandla enzele singayeki igama lakhe.
Lakini ukiangalia situation ya leo,
Kodwa xa ujonga le situation yanamhlanje, uba asibabo abantu aba-understandayo,
kama hatukuwa waelewa, najua kama tutaliacha jina la Bwana.
ndicinga uba sizoliyeka igama likaThixo.
Juu ukiangalia vitu vyenyewe tunapitia hemo,
Kuba xa ujonga izinto esithi sidlule kuzo
najua leo, najua wengi wetu atiachiwa makazi.
namhlanje, siyazi uba abanintsi bethu asikadluliselwa imisebenzi.
Lakini kama ukuelewa, uelewe situation yenye iko,
Kodwa uba awuka-understanda le situation,
najua hauwezi hata kupata nguvu ya kumwomba Mungu.
ndiyazi uba ngeke uyiyeke, ngeke ungabi nawo amandla oba umthandaze uThixo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimesema kama Yesu alimulilia mara tatu, iko amulilia Mungu
Yiyo le nto ndithi uYesu uye wamkhalela kathathu ekhalela uThixo uba makambeke beside,
amwepushe na kile kikombe, lakini Mungu hakuweza kumwepusha kutokana kina faida mbele.
kodwa uThixo akakwazanga umsusa kulaa ndlela cause ine-benefit ngaphambili.
Na ndio maana na sisi tunapaswa elewa kwa vile vitu vyenyewe tuko namulilia Mungu,
Yiyo le nto ndithi nathi funeke sibe babantu aba-understandayo kwezi zinto sithi sikhale kuzo kuThixo.
inawezekana vina faida mbele kwa wale watu wenyewe hawajamwamini Mungu.
Kungenzeka zibe neprofiti phaa ngaphambili kwabantu bangekamkholeli uThixo.
Na mimi najua kama hii situation
Ndiyazi nam uba le situation sikuyo
kuko wengine watafunguka macho kuelewa kama Mungu yupo.
kukhona abaninzi abazovuleka ingqondo namehlo uba ba-understand uThixo ukhona.
Na watu wenyewe watawapatia nguvu ni nani? Ni sisi.
And abantu abanika amandla sithi
Kwa ile situation tunapitia hemo, wakiona sisi tuna nguvu na yao ndio wataona kama kweli acha tufate yao.
kule situation esithi sigqithe kuyo, xa bebona uba thina sisamile bazothi hayi, masilandele bona.
Na ndio maana tukue makini sana
Yiyo le nto nathi funeke sibe sivula amehlo, sivule nengqondo
kwa kile kitu tunachokiombea tumetia mbele za Mungu. Kama akijafika tusikati tamaa.
kule nto sithi siyithandaze kuThixo. Uba ayikafiki singayeki, uThixo uyayazi into ephambili.
Mungu anajua lenye iko mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Sawa, nafikiria tumeshasikia hayo.
Ndicinga uba sesivile oko,
Tunafika muda wa kutoa sadaka zetu.
sifikelele exesheni loba sikhuphe i-offering, le nto unayo.
Acha niombe wimbo moja.
Mandicele iculo libe linye.
Ni heri kuamini.
Kungcono ubhilive.
Kwa wale wenye wanaojua wanaweza kutuongoza kwa wimbo huyo.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri
Tuko mwisho wa dunia, ha, oh wa dunia. Tuko mwisho wa dunia, ha, ha, ha. Tuko mwisho wa dunia, ha, oh wa dunia. Tuko mwisho wa dunia, ha, ha, ha. Nimeona nikumbushe habari hii ya mwisho wa dunia, maana tumejisahau, hatuna habari, tunaangamia. Magonjwa yasiyo na tiba yanatokea, hatujapata msaada, na Mungu katupa fungu la kuchagua.
Dobe Pro.
Hey, ila cha kushangaza watu tumegeuza dhambi kuwa kitu cha thamani, wokovu tumeutupa. Na shangaa kweli tumeshasahau ghadhabu ya Mungu. Hapo zamani aliangamiza watu kwa maji na moto, waovu wote wakafa.
Dobe Pro.
Wewe na mimi ni nani? Yeah. Mungu ameghadhibika, karuhusu magonjwa tena yasiyo na tiba, akifikiria kuwa